Bana bana, wazing, wazimbiting, wareku na masagara, karibuni sana manzi. Hii ni Santos Odinaree TV na kwa mafans wote tatu bora siku zombo na si ati nini ama nini. Na unasikia sasa huku Mukuru kwa Njenga, wazimbiting, wareku na masagara wamebonda kubonda. Wanadai kuna bukla moja ya kucheza doba inachachisha kuchachisha, mandotri wamekosa kudozi na hawazagla hawaendi wera. Sasa hata ma resident bado walikuwa wamebonda wakisemaje, hiyo bukla inafaa kuwa imefungwa with immediate effect. Alafu pia tuko na ripota wetu kwa ground, Hassan Munjwache, wacha tusikie atupeleke na Bariau, ma resident wanaroboba wakisema nini. Naam, asante sana studio na kupata vizuri kabisa. Naam, watazamaji, vile unavyotazama hapa tuko Mukuru kwa Njenga. Rabsha imeweza kutokea, vijana wameweza kupigana. Hii ni kwa sababu klabu moja ambayo inacheza miziki ya rege imeweza kukasirisha wakazi na wazee, na wameweza kujumiana na kuandamana pamoja ili klabu hii iweze kufungwa. Acha tupate kijana moja aweze kutueleza zaidi. Kijana, asante sana. Karibu. Kunaenda vipi? Kunaenda vipi? Asante kwa mtu ya habari. Kwa jina kwanza najulikana kama Tanui na ninakaa hapa Mukuru kwa Njenga zaidi ya miaka 5. Nadanganya? Sasa juzi mimi natoka kuuza shughuli ya dawa. Nasikia mtu wa habari. Sasa natoka kuuza dawa, nasikiliza ngoma anacheza ndio kudunda, ndio kudonjo. Na nashindwa, kwa nini mtu anacheza ngoma ati ndio kudunda ndio kudonjo ni nini? Nikaona wacha basi niingie niusie watu wa kudunda kudonjo nini dawa. Sawa. Sasa anaingia kwanza, mtu ya kwanza anapatana naye anaitwa Banasa. Si nini anajua Banasa? Hii mtu ana kifua kubwa, simiti anaweka hapa, alafu kokoto anaweka nyuma. Hiyo bouncer. Sasa ananishika mwili mzima, ananieleza kwamba niingie, naingia.
My Lord, I wonder.
Sinasikia kudunda, sinasikia DJ anasema shira shira wale wale goda goda tena. Sasa baada ya kugosa kidogo, hata sikugosa tena, simu hakuna. Dawa ile mimi napeleka kuuza ndani ya nini hakuna. Kisu yangu na rungu yote hakuna. Shanga wanaenda mpaka na shanga hakuna. Sasa sina naita watu, tafadhali tuende kwa polisi. Mimi wasinirudishie shanga, wasinirudishie dawa, wasinirudishie shuka, wanirudishie tumbako. Tumbako wakinirudishia, si mimi ninasema ni asante, na hakuna kudunda tena, na hata hakuna kudonjo.
My Lord, I wonder.
Kama utadunda
Eh?
Na kwa maniusi zingine ni huku Joska Malaa, unasikia mandifu na watu wa mkono wamerongokana kurongokana, na si ati nini ama nini. Hivi ndo kulikuwa kunaenda. Maganji zilikuwa zimetoka, mafundi wamejengwa wajenge watu wa mkono, na mafundi wamemea, wamesema watu wa mkono wamepiga wera ya umbwakni, na hata bado walikuwa wanahepa na masimiti. So imekuwa ni ngori, imekuwa ni rabsha, na ndo tuko na ripota wetu kwa ground Hassan Munjwache atupeleke na Bariau vile walikuwa wanaroboba. Munjwache. Oya oya bazenga. Naam, studio Santos Odinaree nimesema ni asante sana. Hapa tuko Kamulu Joska Malaa, ambapo vijana wa mjengo, vijana wa mkono wameweza kupigana kuleta rabsha na mafundi, kwa sababu pesa ya mjengo iliweza kutoka na mafundi wamesema hawalipi ng'o ng'o ng'o, kwamba walitoroka na simiti. Na wacha tutazame tuone na je kwaenda vipi. Na mnyamaze sasa, sasa mambo imeharibika. Mnyamaze. Mkubwa kwanza amesema hii wiki ya leo kila mtu mwenye amefanya kazi hakuna mshahara.
Ati nini? Acha kuturobobea, acha kuturobobea nini? Ya kushika mavidinga hapa sisi unachezea. Wewe mandiki stariata, mandiki stariata. Robo shobo tola.
Kila mtu mwenye alikuwa anaingia hapa kazi saa 12 unashika furumara, unashika simiti, unashika mawe, mnapanda nayo, muko ndani ya mixer.
Bosi, sasa ukikosa kutuwekea kakitu sasa tutaenda nyumbani tutaambia bibi nini?
No, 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 no.
Kila mtu mwenye alikuwa amefanya kazi, mkubwa amesema hakuna mshahara.
Hai.
Bera fundi bwana, hiyo kitu unasema hiyo ni yako bwana. Ango bwana. Yaani niingia kwa mjengo saa 9 pale gari hiyo mpaka saa hii saa 12 jioni unasema ati pesa unge.
Kama kuna kitu mnatukasirisha naye Ni ya kusema ati pesa haiwezi kutoka saa hii ati kwa sababu kuna watu wameiba.
Sio mimi nimesema, we nyamaza wewe. Kwanza wewe si ndio ulipatikana ukienda na simiti?
My Lord, I wonder.
Ha, mimi sijapatikana na simiti. Mimi hata kuna mali nimekuwa na simiti. Kwani kazi yetu ilikuwa ni kukunja kuangalia watu wameiba ama kazi yetu ni kukunja kufanya mjengo?
Hiyo hatuwezi kubali bwana. Simiti. Mimi naiba simiti. Koro simiti nabeba napeleka wapi? Simiti.
Omera, afadhali ungesema hata nimeiba bungalow ama nimeenda na Mercedes.
Ulipatikana ukienda na ama ulikuwa unaenda kupika simiti ama ulikuwa unaenda kuuza?
Hizo vitu unasema zote ni propaganda. Hizo zote ni propaganda. Sisi hatutaki kujua ati mtu alienda na simiti. Sisi kitu tunataka kujua ni pesa yetu ni nani alichukua.
Sasa hapa mshahara hakuna mshahara inatoka. Mkubwa amesema kila kitu imepotea, simiti imepunguka, msumari imepunguka, hakuna mshahara, hakuna.
Ah, bwana tutakatana hapa bwana, tupatie pesa hapa tunakatana. Bosi si ati ni hasira, ni kazi tumefanya. Sasa kama tumefanya kazi, hata kama ni wewe umefanya kazi, si lazima basi unaachiwa kitu basi. Ai, kwani ni mchezo? Hata afadhali ningekuwa naenda nyumbani nikule miraa.
Simiti kitu ya 900. Omera bwana, unanipea pesa yangu. Ay, pesa tidhimia bwana, pesa tidhimia. Hakuna, hakuna, hakuna.
Hapa paka italia.
Mtu anatembea, mtu anaiba simiti, ni anadua kwa ndo simiti. Onge bwana, tunapata
Hapa paka italia bwana. Na sio mchezo. Kwanza wewe wacha kuniangalia bwana, wacha kuniangalia. Nataka utupatie pesa.
na kama unachofanya huko na chifua. Kama unaona uko na chifua, basi leta chifua mbele basi.
My Lord, I wonder.
Ndio tutambue kama wewe mtu wa mkono na fundi wa hapa. Nani ndio wako na achia sisi hapa ntambua.
I wonder.
Ona nani wala kupiga ni umbwakni. Unaona ni wagaga. Unaona ni wagaga. Watakusekiseki sisi, nitakusekiseki. Nini lazima tukuchai. Hataki kujua kitu fundi amesema. Sisi ni utukatie keki. Wewe lazima maafere. Kata keki mzae. Wacha kuniangalia na macho yako.
No, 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 no.
Wewe kwanza sio nilikutumia fare utoke nyumbani. Sio mimi. Na sasa kwa nini tena nakuja Nairobi kuniaibisha?
Hapo ni sawa, kuimba nayo ni mbaya, lakini wacha mtu apewe njacho yake. Nasema mtu apewe njasho yake.
Ah, bure kabisa. Wewe kwanza ulipo na wache kutuangalia hivyo vile unatuangalia mzee bado unataka kunishukishia mimi saa hii. Ushakuwashukisha. Ngoja kidogo, ngoja kidogo bosi, sijamaliza. Fulo ulikuwa umenituma niweze kuongea na hawa, ndio namalizia. Asante. Si mmesikia? Sio mimi nazungumza. Hata mimi ukiingia ukinichukia ukisema mimi ni mbaya, mimi si mbaya. Ni bosi ndiye amesema. Kwa hivyo nyinyi vijana mjue leo mshahara zero. Hiyo kazi mmekuwa mkifanya zero. Tupatane mbele. Boss, wanakataa, wanasema wananishika mashati. Hata security inapikwa.
My Lord, I wonder.
Security wanapigiwa simu, ukijifanya unajua kushikana mashati, pastor kifua mbele tukuone. Sasa kama tunapigana na polisi kwa maandamano, wewe mtu mmoja ndo utanishinda.
I wonder.
Acha monya kati ya gas. Naruhusiwa mpaka tear gas, wewe utatushinda. Pesa yetu utatupea bwana. Omeradhi miwa pesa. Wadhi duanyore. Tutafanyana mbaya. Tutafanyana mbaya. Huko Kisumu sikutoka ati nikuja Nairobi kukufurahisha.
My Lord, I wonder.
Sikukuja kukufurahisha. Inaweza kuwa mbaya.
I wonder.
Hivi machi itakuwa mbaya bwana.